Maji wa Reli TV, tupo ndani ya treni ya SGR. Wanasema November to Remember. Tupo na wanachama wa bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu Tanzania. Hao ni wanachama zaidi ya 900, wamechukua mabehewa 14, wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwenda kutalii. Huu ni utalii wa ndani. Mkurugenzi mkuu wa utawala tulikuwa naye hapa stesheni ya kilomita 0 ambapo hawa ndo safari yao imeanza. Anasema ina maana gani kwa TRC kusafirisha watu wengi kwa wakati mmoja kwa treni hii ya SGR?
Kwa TRC ina maana kubwa. Kama unavyofahamu, tangu tulivyoanza huduma zetu mwezi wa 6 tarehe 14, tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali kwa wananchi, yani kusema abiria. Lakini pia hii inaonyesha kwamba sisi tuko tayari kuwahudumia makundi yote kwa kulingana na mahitaji yao. Leo tunasafirisha abiria wa NBAA ambao ni wanachama wa NBAA wanakwenda Morogoro, lakini ni kundi kubwa lina watu zaidi ya 900 ambayo hii ni special train. Kwa hiyo kama shirika tunajivunia kwa sababu tuna huduma ambazo zinaweza kumhudumia kila Mtanzania kwa mahitaji yake yeye anayoyataka, na tuna customize kwa vile mwenyewe anavyotaka mwanachama au mteja. Kwa hiyo tunatoa tu wito kwamba makundi mbalimbali tuko tayari kuyahudumia, yaje yaonane na sisi TRC, tutayapa huduma ambayo imezidi viwango kama ilivyokuwa reli yetu ya SGR, na leo tunaonyesha kwamba huduma zetu ni zaidi ya huduma za kawaida. Kwa hiyo tunakwenda kama soko linavyotaka, tunakwenda kama Watanzania wanavyotaka, tunakwenda kama wananchi wanavyotaka na makundi mbalimbali. Tuko tayari kuwahudumia, serikali yao iko tayari kuwahudumia.
Ni treni ya kiwango cha kimataifa. Naye kaimu mkurugenzi wa huduma kwa wanachama NBAA anasema ni kwa nini wameamua kusafiri na treni hii ya SGR.
Tumewaleta wahasibu wajionee wao wenyewe, ambao wahasibu wenyewe hao wao ndo wanahusika katika kuandaa zile hesabu ambazo zinapelekwa serikalini. Kwa hiyo waone ule uhalisia wa mambo yenyewe. Kwa ufupi, treni iko vizuri na watu wote wameenjoy, kwa sababu nimeshawauliza abiria wengi wanafurahia hii huduma ya SGR. Kuna ambao wengi wao ni mara yao ya kwanza kuitumia, lakini wapo ambao walishawahi kuitumia. Kwa hiyo ukiwauliza ambao wamewahi kuitumia, wote komenti zao zote ni positive, wanafurahia sana hii huduma inayotolewa na SGR. Lakini hata wale ambao wameingia leo wamefurahi sana. Mimi nawashauri waje watumie usafiri wa SGR na waje wajionee. Waje hata wakija kwa grupu wajionee maendeleo yanavyoonekana. Kwa kweli serikali kama serikali imefanya kazi kubwa.
Makundi mengine yanashauriwa kutumia usafiri wa SGR ambao unachukua wanachama wengi kwa wakati mmoja. Wanachama wenyewe wa NBAA wao wana lipi la kusema? Maanake wanasema kuona ni kuamini.
Kwa kweli NBAA this year wametutendea haki sana. Tumejifunza mengi, kwanza kwenye conference, na pili zaidi ya hili ambao wameamua kutupeleka kufanya utalii wa ndani Mikumi. Wametukatia tiketi za SGR. Kwa kweli kazi iendelee. SGR iko vizuri kuliko kitu chochote. We have enjoyed a lot. As you can see, mabehewa ni safi, huduma ziko safi. Wewe ambaye hujapanda SGR usikubali kupitwa. Kabla mwaka huu haujaisha, plani kupanda SGR.
Safari imekuwa ni nzuri na chombo cha usafiri kama hiki kimeturahisishia, lakini pia kimekuwa na unasafiri ukiwa unafurahi, lakini pia hupati shida yoyote, na hata kama una afya yako haijakaa vizuri, unasafiri kwa usafiri kama huu unakuwa ni salama kabisa. Hivyo ni usafiri ambao unaturahisishia, lakini pia umetusaidia pia kuwa na maendeleo ya kufika kwa haraka pengine na kurudi kwa haraka. Kwa hiyo imerahisisha kwa upande fulani kwa upande wetu.
Kwanza hii ni hatua kubwa sana. Ni hatua kubwa kwamba tunaweza kusafiri watu wengi kama hivyo kwa usafiri ambao ni wa haraka, haupotezi muda, lakini pia tunapunguza hata uchafuzi wa mazingira kwa Tumia magari mangapi kwenda Morogoro. Kwa hiyo hili ni jambo la kupongeza na ni hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo tumepiga, na tunaona namna ambavyo ufanisi umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Hapa tulitakiwa tuondoke, tuliambiwa tuondoke saa 12:30 and it was on dot. Saa 12:30 safari ilikuwa imeshaanza. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na ninaweza nikatoa tu wito kwamba tulinde hii rasilimali ambayo ni ya maana sana na inaamini kwamba itatusaidia kupiga hatua kimaendeleo kama nchi.
Ni wanachama zaidi ya 900 wa NBAA kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro wamesafiri na treni ya SGR. Wanasema wametendewa haki kusafirishwa kwa treni hii yenye kiwango cha kimataifa. Wamesafiri pamoja, wamefika pamoja. Hili ni la kuigwa na makundi mengine na jumuiya zingine ambazo nataka kusafiri kwa pamoja, kufika pamoja kwa wakati mmoja kwa usafiri wa SGR. Tumetoka saa 12:30 na tumewasili hapa Morogoro saa 2. Huu ni usafiri wa kiwango cha kimataifa. Ukitaka kukata tiketi yako basi tembelea mtandao wetu wa sgrticket.co.tz. Twende tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini. Nipo na mpiga picha wangu Ivan Mateni, mimi ni Othman Idi. Hadi wakati mwingine, kwaherini.